Matukio ambayo yako nje ya uwanja. Nimeenjoy, nimekutana na maua ya kutosha. Washabiki wa Yanga wana umoja, wana urafiki. Nilikuwa wakati wamefungwa goli la kwanza, mimi nilikuwa na wadhihaki, lakini wakanijua kwamba mimi ni mtu wa mpira. Huwa kwenye comedy naongea comedy, lakini nikirudi kwenye uhalisia naongea uhalisia. Mechi ya leo tumeenjoy. Yanga wamecheza, lakini sio kwenye kiwango chao ambacho tumezoea. Yanga wametuweka mtegoni. Yanga wametuweka mtegoni. Naamini wana Simba wenzangu, hii sio Yanga tunaoijua. Lakini ukiangalia Gamondi amefanya rotation ya wachezaji kuwaweka kwenye position tofauti tofauti. Toka lini Max Nzengeli akacheza namba 2? Ishi nayo hiyo kwamba Yanga huu ni mtego. Naamini kabisa wamekamilisha bonanza lao, wamekamilisha invest yao, imekwenda vizuri. Ukiangalia mechi ya leo ilikuwa sio mechi ya ushindani, ni mechi ya kwenda kutambulisha na mashabiki wa enjoy. Sio mechi ya kusema kwamba kuna kikombe, kuna zawadi. Hapana, ni mechi ambayo mimi naamini kabisa ilikuwa sio ushindani, na kile alichokifanya Gamondi kuna kitu yeye kipo kwenye akili yake, tusiishi nacho. Wana Simba wenzangu, huu ni mtego.
Okay. Bwana, kikosi cha kwanza kilikuwa kinaonekana kama kina lose fulani hivi concentration, lakini kikosi cha pili kilikuja kwenye high tempo ile ile ambayo imezoeleka. Ndo ule ambao mtego unaosema ambao Simba mmewekewa, ama umekiona kikosi cha Yanga chenye mabadiliko ya kiasi gani?
Yanga mimi naamini kabisa Yanga ni nzuri, na Yanga ndo ile ile tulioiona South Africa, Yanga ndo hii tulioiona leo Benjamin Mkapa. Kikubwa unaweza ukaiona Yanga imeenda kwenye mechi ya ushindani. Mechi tatu zilikuwa za ushindani sana, na Yanga walicheza mpira mkubwa sana. Kwa hiyo mimi naamini wachezaji walikuwa wiki, ukiangalia kwamba walikuwa likizo, walikuwa kwenye mapumziko, na Gamondi alikataa kuwapeleka, lakini management ilijaribu kumshawishi kocha kupeleka timu. Kwa hiyo wameenda kucheza mechi za ushindani. Ukiangalia ni wiki hii hii wamepumzika takriban kama siku 3-4, wamekuja kucheza mechi ya leo. Kwa hiyo mimi naamini kocha kuna maelekezo aliyotoa kwa wachezaji wake wasitumie nguvu kubwa sana kwenye mechi ya leo, wakiwa wanajaribu kubakisha energy ya tarehe 8. Yote kwa yote mechi imeisha, tumeiona Yanga imecheza vizuri. Wale Red Arrows walipopata goli, ina maana Yanga sasa baadhi ya mashabiki wengine wakawa hawana raha. Kwa hiyo baadhi ya wachezaji wakaamsha morali kuhakikisha kwamba mashabiki wanatoka na amani, na kweli walichokuwa wamekitaka kimepatikana. Mimi naamini kwamba Yanga leo ilikuwa haina ushindani mkubwa sana wa kufanya, walikuwa wamebakisha nguvu za tarehe 8. Yote kwa yote, so far Yanga wametimisha tamasha lao kwa uzuri. Kikubwa ni kwenye tarehe 8. Ninaiheshimu dabi, naiheshimu mpira. Yoyote atakayeamka vizuri anakwenda kushinda.
Kwa namna ambavyo umetazama Simba jana, lakini pia namna ambavyo umeitazama Yanga leo, ni unaiona Simba ikiwa tayari kabisa kwenda kukabiliana na Yanga hii ambayo umeiona leo?
Of course, huwezi, kanuni zinakubana, huwezi kukosa kuleta timu. Yote kwa yote ni lazima Simba acheze. Yote kwa yote lazima Yanga acheze. Kwa hiyo ndio maana mimi nasema, kwa sababu wachezaji wote wanajua mpira ni nini. Walikotoka walikuwa wanacheza mpira, si ndivyo? Kwa hiyo kikubwa ni mifumo tu itakayotofautiana, mmoja na kuweza kuadhibiwa. Simba lazima amheshimu Yanga, Yanga lazima amheshimu Simba. Kwa sababu hii ni dabi. Yoyote anaweza kwenda kumwadhibu mwenzake. Lakini mimi naiona kama Simba anaingia kama underdog kwa Yanga mechi ya tarehe 8.
Okay. Bwana, nilikaa jukwani kule na shabiki mmoja hivi wa Simba akasema Chama huyu mbona kama ni updated, anapanda, anashuka, anapokonya mipira, ana kasi sana. Chama huyu sio yule Chiba tuliomzoea. Wewe umemwona Chama wa design gani leo?
Chama ni wa kawaida na Chama mimi namkubali. Chama ndo yule yule ambaye alikuwepo Simba Sports. Chama ndo yule yule ambaye tunamuona Yanga. Na ukiangalia leo kwenye lineup Chama alikuwa ametokea namba 11, namba 10 alikuwa Pacome, si ndivyo? Namba 7 alikuwa Mzize. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Pacome na Chama kuna partnership watakwenda kuitengeneza kwenye klabu ya Yanga nzuri, kwa sababu walikuwa wanapishana vizuri, wanarotate vizuri na wanajuana mikimbio. Kwa hiyo mimi naamini Chama atakuja kuwa mzuri, na wasitegemee mashabiki wa Yanga kumuona Chama kwenye kila mechi. Inategemeana na mifumo ya kocha itakayomruhusu anakwenda kukutana na mpinzani wa aina gani, ili kumuingiza Chama aweze kuwaofa vizuri zaidi.
Samu, umejifunza nini kwenye tamasha la leo? Ukiangalia watani zenu wamejaza Benjamin Mkapa, wamejaza na Uhuru.
Of course mimi nawapongeza kwa sababu Yanga huaga hawana hau utamaduni.
Wa kuingia uwanjani kwa asilimia kubwa kama leo. Kwangu mimi imekuwa kama surprise, na nahitaji kuona nao pia wakaingia kwenye kategori ya CAF nao wakachukua kama Simba walivyochukua, kwa sababu hii inaleta chachu na hata mataifa mengine wanajua kabisa Tanzania ni sehemu sahihi ya mpira, ndivyo? Kwa hiyo mimi nawapongeza kwa hilo, uongozi wa kuweza kuandaa vitu ambavyo vinaenda kuwafurahisha pia mashabiki walioingia Uhuru, na sisi tuliokuwa ndani tumeenjoy. Kitu kikubwa ambacho mimi kwangu leo mimi kimeni surprise kwa Yanga, wakati Haji Manara Bugat anawaita wachezaji, kuna screen ilikuwa inaonesha mchezaji wasifu wake. Kile kitu kwangu nimekiona kigeni sana na profile zile za kila mchezaji. Kwa hiyo nimefurahi kuona hata klabu yangu pia ingelichukua na ile tukaishi nalo kwenye Simba Day inayokuja. Ni jambo zuri, jambo la kuiga kwa mwenzako analoweka jambo zuri. Kwa nini? Wala sio ubaya, sio uchawi, sio sumu, si ndivyo?
Naona sio ushamba.
Ya, sio ushamba. Nimeliona kwangu mimi ni surprise, ni kitu ambacho hatujawahi kukiona. Yaani kama vile hatari baba.
Kama mbele hivi.
Baba hatari baba. Kwa hiyo nimefurahi, kwangu ilikuwa ni surprise.
Okay.
Naam.
Bwana, kwenye nafasi ya Yao Kouassi tumemwona leo akicheza Nkane. Kuna alert yoyote ile Gamondi ameitoa kwa wachezaji kwamba akikosekana mchezaji kwenye nafasi fulani kwamba mimi ninao uwezo wa kufanya vyovyote vile timu ikacheza?
Of course tumeshaona Faridi Musa huwa anachezaga namba 2. Si ndivyo? Tunamuona Dickson Job anachezaga hiyo namba hiyo. Umeona? Kwa hiyo mimi naamini kabisa Gamondi huwa ana rotation yake mwenyewe. Na ndio maana nakwambia mechi ya leo tusichukue kama kipimo cha Yanga tarehe 8 na Simba.
Mchukue kama mtego.
Tusichukue kwamba leo Yanga amecheza kiwango kile basi sisi tutakwenda. Hapana, mechi ya dabi huwa haipo hivyo. Mimi naamini kabisa mechi ya leo hawajacheza kwa kiwango kikubwa, na hii ilikuwa ni mechi ambayo mimi naamini ilikuwa ni ya kawaida, ilikuwa haina ushindani huo. Kwa hiyo tuishi kwenye dabi, ingia vile vile unavyojua wewe, ingia na mbinu zako zile zile kwenda kumkabili mtu ambaye ni mpinzani wako kwenye ligi, ambao naamini kabisa unaenda kuanza ufunguzi wa ligi. Ukifanya vizuri inatokea, unaweza ukafungwa ukafanya vizuri, ukashinda ukafanya vibaya. Yote kwa yote, unapokwenda kuchukua kikombe, basi unawapa morali mashabiki na pia wachezaji.
Okay, bwana, Prince Dube tumeona sio yule wa mikimbio kwamba anasubiria mpira uende pale atokee afunge. Prince Dube tumeona ni mhangaikaji sana. Gamondi ni kama anatoa alert fulani hivi kwa wapinzani wake mkiwemo nyinyi.
Asili ya Gamondi ndani ya Dube haishi ndani ya box. Asili ya Dube huwa anatokea pembeni, iwe kulia kwenye flanks ze, kushoto au kulia. Ndo uzuri wa Dube, utamuona kwamba yeye ni muuaji ambaye anatabasamu. Kwa hiyo yote kwa yote, ukihitaji sasa hivi striker Yanga anaishi ndani ya box utampata, anayezurura utampata. Kwa yote kwa yote, mimi naamini Yanga wana kikosi kizuri. Waendelee kula mtoli, nafikiri nyama watazikuta chini baadhi ya mashabiki wa Yanga.
Pamoja na yote Samu, tumeona watani zenu wakiingiza kikosi, wachezaji wengi katika kikosi bora cha msimu. Kwa Simba ambayo umeitazama, inaenda kuingiza wachezaji wangapi msimu ujao?
Ni mapema mno dada kuongea, madam, kuongea kwamba Simba, of course, kwa sababu ukiangalia Simba hii ambayo nimeiona jana, siwezi kuipa credit kubwa kwamba itakuwa ina consistency nzuri ya kwenda kushindana na vilabu vingine kwenye ubora huu huu ambao tumeona jana.
Sawa, unaiona lakini katika hiyo nafasi.
Ndio maana mimi sitaki kumaliza maneno. Baadhi ya wachezaji ambao nimeona jana wamecheza vizuri. Namba 6 wangu labda Okejepha, namba 10 na namba 8 Deborah Fernandez wamecheza vizuri, Kijili, si ndivyo? Wamecheza vizuri sana. Kwa hiyo ina maana sasa siwezi kwenda kumhukumu mchezaji, bado ni mapema.
Mukwala hujamtaja Mukwala hapo.
Mukwala ni mchezaji mzuri, wote obvious ambao wamesajiliwa Simba ni wachezaji wazuri na pia wana spirit kubwa kwenda kupress wapinzani. Kwa hiyo ni mechi moja, siwezi kusema kwamba wale wataenda kuniofa kitu kikubwa sana. Mimi naanza kujitoa mapema, naanza kujitengeneza kisaikolojia kwamba siwadai 24 25 kwa kikosi kile ambacho kimeingia kwa idadi kubwa sana wachezaji. Tumetoa wachezaji kubwa, wameingia wengi. Kwa hiyo mimi sitaki kuwapa pressure. Siwadai. Ikitokea Simba atakuwa bingwa 24 25, kwangu mimi ni bonus.
Ni kweli striker left kuliko goli?
Bwana ni kawaida. Hayo ni maneno ya wasemaji. Wasemaji wana mapambo mengi sana. Tulishaaminishwa kwamba ukuta wa Yeriko, lakini mwisho wa siku tulitoboka sisi kuliko vilabu vile vinne unavyovijua dada. Kwa hiyo lazima tuishi kwenye kuamini kile wewe unachokiona. Usiamini kwa kuambiwa.
Naam, ushahidi wa kwanza ni wa kuona.
Wa kuona. Wewe umeona nini?
Mimi nimeona kwamba naipa muda Simba kama uongozi ulivyoniambia kwamba tunaenda kuna transition, tunaenda kwenye project mpya ambayo tunatengeneza Simba mpya. Na mimi acha niishi, nawapa muda.
Unawapa muda. Sawa sawa, shukrani.
Asante.